Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu watukufu wa Islam tuliohudhuria katika hadhara hii tukufu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki katika muda huu kuwa katika majlisi hii yenye lengo la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Kuna wengine wenzetu katika muda huu huu wapo wamekaa kwenye baa wanakunywa pombe, wengine wamekaa wanaangalia mipira, wengine wamekaa kwenye vikao mbalimbali, lakini Mungu amejalia leo hii tupo hapa kwa kazi hii. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri ndugu yetu aliyetuandalia majlisi hii.
Amin.
Kazi niliyopewa ni kumwomba shekhe wetu wa wilaya ili aweze kuongea nasi juu ya umuhimu wa jambo hili. Sheikh, tafadhali, kwa heshima na taadhima, tuko tayari kusikiliza kwa yale ambayo utakuwa ni mwongozo kwetu katika kuendelea na masuala haya ya dini yetu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa wazee wangu wanatariqa, kina baba na kina mama huko nyuma, awali ya yote natanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kila mu'min, kila Muislamu amehimizwa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun, tajeni sana Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufaulu. Maisha ya mwanadamu lazima amtaje Mungu, lazima amkumbuke Allah katika hatua mbalimbali za maisha yake. Akitembea amtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, akila amtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, akifanya kazi amtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali yoyote asiache kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata akiingia chooni ananyamaza kimya, akitoka analeta istighfari. Kwa nini analeta istighfari? Kwa sababu kile kipindi yuko chooni hakumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana akishatoka anasema ghufrana, msamaha ni wako wewe Mola wangu, maana yake ni samehe. Katika muda ambao mimi nilikuwa nikijitengeneza sikukutaja wewe, kana kwamba amefanya kosa fulani, japo si kosa, ni maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yote lazima amtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa aya hii ni kwamba mafanikio hayatapatikana. Wewe angalia katika jambo zito la mtu kukutana na mkewe, anatakiwa amtaje Mungu ili Mwenyezi Mungu kile kitakachopatikana akiepushe na shaitani.
Sasa kama unaambiwa umtaje Mwenyezi Mungu katika sehemu nzito kama hiyo, je, sehemu nyingine? Jambo hili la kumtaja Mungu kwa wingi ni jambo zuri kabisa na tunatakiwa tulifanye mpaka mwisho wa maisha yetu. Mwanadamu anapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anapomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida yake kubwa, anaingia hofu. Kinachomfanya mwanadamu achupe mipaka ni pale anapomsahau Mwenyezi Mungu. Ndio unakuta mtu anafanya lile ambalo alilokusudia katika nafsi yake, na lolote linalomwijia katika fikra zake anatenda. Hebu fikiri mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ikiwa ukuona haya basi fanya utakalo. Mwanadamu akimkumbuka Mungu basi atamuonea haya, lakini akiacha kumkumbuka anaingia katika mambo ambayo yasiyostahili, ambayo yatamvurugia dini yake, lakini pia yatamvurugia maisha yake. Maana yake ukivurugikiwa na jambo la dini, hata maisha yatavurugika. Akikuridhia Mwenyezi Mungu katika matendo yako yote, basi wewe dunia itakuwa nyepesi. Kwa kifupi sana, kwa sababu muda umekwenda, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi ili tupate mafanikio duniani na akhera. Namuomba Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zetu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na mapenzi na Mtume Muhammad, lakini tuwe na mapenzi na mashekhe wetu waliotutangulia, mashekhe wakubwa waliotangulia. Na kwa hadhara hii tunamuomba Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao mashekhe waliotangulia, awaridhie matendo yao walioyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zao birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Shekhe, Allah akujaze kila la kheri katika mafundisho mazuri ambayo umetupatia. Ndugu zanguni, kulingana na wakati tutaswali kwanza,